Ni wakati wa storyzaghost na sijui leo Bwana Mulee unatupeleka wapi?
Gidi, unajua wengi huwa wanaenda safari wakirejea, unapata kwamba labda mtu ameenda majuu akirudi ana twang, anazungumza sijui ametoka Amerika anaanza kuambia hi mame na nini. Sasa kuna jamaa mmoja anaitwa Opondo kutoka Kasipul Kabondo. Yeye nasikia amerudi pale watu hawaongei, alikuwa Mombasa. Hey, alikaa Mombasa wiki 3 peke yake. Akirudi, hey, watu wanamwangalia sema bana Opondo. Opondo amebadilika.
Amebadilika kutoka ende Mombasa.
Ay,
Amerudi Kasipul Kabondo.
Only 3 weeks. Sasa watu hamuelewi. Akiamka asubuhi anaenda sokoni anaambia watu shikamoni.
Ati shikamoni.
Ati shikamoni.
Opondo ametoka Mombasa.
Watu wanamwambia kiangoa. Yaani wanamwangalia shanga mtu.
Ameenda Mombasa wiki 3 tu.
Amewasumbua. Na unajua pale watu ni watu wa ushago tu, watu wa kawaida. Wakiingia kwa duka wanasema mia mchele. Hapana, na pia hapana, haitwi mchele bwana.
Ni wali.
Isna manowali.
Bado.
Hey, Opondo amesumbua sasa juzi.
Juzi Opondo amefanya nini?
Amekosana na mtu pale Kasipul.
Kasipul Kabondo.
Sasa unajua vile amesikia akisikia msamiati Mombasa nini?
Anaongea Kiswahili ya Mombasani.
Sasa walikuwa pale na Ochieng. Wakarushiana maneno, aje Ochieng wana nini? Akamwambia Nango Ochieng bwana.
Enango.
Sasa alitaka kumwambia neno fulani alikuwa alisikia watu wa Mombasa. Sasa akamwambia Ochieng, Pilipili iko nyumbani. Wewe uko sambani. Ya kuwasia nini?
These are the things. These are my things. These are your things. These are the fundamentals. These are the things.